Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
China na India zimetoa wito wa mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine. Ukraine na Urusi zashutumiana juu ya mashambulizi ya kila upande. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz asema mazungumzo ya ununuzi wa gesi kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu yanapiga hatua. Habari kamili. Umoja wa Mataifa. China na India zimetoa mwito wa mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine na kuashiria kupungua kwa uungaji mkono thabiti katika sera ya uvamizi wa mshirika wa jadi Urusi. Katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amezitaka Urusi na Ukraine kuzuia mgogoro huo kuenea na kuathiri nchi zinazoendelea. Amesema suluhisho la msingi ni kushughulikia wasiwasi wa kiusalama wa pande zote na kuwa na muundo wa usalama wenye usawa, thabiti na endelevu. India kwa upande wake ilisema kuwa inasimama katika msingi wa amani na kutoa wito wa mazungumzo na diplomasia kama suluhisho pekee. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alitumia hadhara hiyo kuzishtumu nchi za Magharibi kwa kampeni ya kuchukiza dhidi ya Moscow. Kiev. Ukraine na Urusi zimetupiana lawama leo juu ya mashambulizi dhidi ya raia kusini mwa Ukraine wakati Moscow ikijaribu kuhalalisha vita vyake vya miezi 7. Jeshi la Ukraine lilisema mapema leo kwamba vikosi vya Urusi vimeanzisha mashambulizi kadhaa ya makombora na ya anga vikilenga vituo vya kijeshi na makazi 35 ndani ya saa 24 zilizopita. Shirika la habari la Urusi RIA limeripoti kwamba vikosi vya Ukraine vimelipua hoteli katika mji wa Kherson na kuwaua watu wawili. Mgogoro huo umezidishwa makali na hatua ya kuendeshwa kwa kura ya maoni katika majimbo ya Ukraine yanayoshikiliwa na Urusi. Ukraine na nchi za Magharibi zinasema kura hiyo ya kuamua kuwa sehemu ya Moscow ni ya uongo na imetengenezwa ili kuhalalisha unyakuaji wa maeneo zaidi ya Ukraine na kuzidisha uhasama. Abu Dhabi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema hii leo kuwa anashuhudia maendeleo katika mazungumzo ya ununuzi wa gesi oevu ya asili na diesel kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu. Kansela Scholz ambaye yupo katika ziara ya siku 2 kwenye ukanda wa nchi za Ghuba amewaeleza waandishi wa habari kwamba uzalishaji wa gesi oevu ya asili unapaswa kuongezeka duniani ili kukidhi mahitaji yaliyoko bila ya kutegemea uzalishaji wa gesi kutoka Urusi. Ujerumani hadi kufikia sasa inategemea kwa kiasi kikubwa gesi kutoka Urusi, lakini inajaribu kutafuta vyanzo vingine haswa baada ya Moscow kuivamia Ukraine. Hapo jana, Kansela Scholz alifanya mazungumzo na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman na baadaye leo ataelekea Qatar. Umoja wa Falme za Kiarabu upo nafasi ya saba katika nchi zenye hifadhi kubwa ya gesi asilia duniani. Seoul. Korea Kaskazini leo imefyatua kombora la masafa mafupi kuelekea bahari yake ya mashariki na kuendeleza majaribio ya silaha. Jaribio hilo linafanyika siku chache baada ya manuari ya Marekani kuwasili Korea Kusini kwa mazoezi ya pamoja ya kijeshi, ikiwa ni hatua ya kujibu kitisho cha nyuklia kinachozidi kuongezeka cha Korea Kaskazini. Kulingana na Korea Kusini, kombora hilo limefyatuliwa kutoka mji wa magharibi wa Taechon na kuruka umbali wa kilomita 600 kabla ya kutua kwenye maji karibu na pwani ya mashariki ya Korea Kaskazini. Jeshi la Korea Kusini limelaani hatua hiyo likiitaja kama uchochezi mkubwa unaokiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kuhatarisha amani ya kikanda. Pyongyang imezidisha kasi ya majaribio ambapo hadi kufikia sasa imefyatua makombora ya masafa marefu yapatayo 30 tangu mwaka 2017. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW. Roma. Waitalia wanapiga kura leo katika uchaguzi unaotarajiwa kuirejesha serikali ya mrengo wa kulia madarakani tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia na kuwa na waziri mkuu wa kwanza mwanamke.
Vituo vya kupigia kura vimefunguliwa mapema leo saa 1 asubuhi na vitafungwa saa 11 jioni, wakati ambapo matokeo ya awali yataanza kutolewa. Muungano wa vyama vinavyoegemea mrengo wa kulia vikiongozwa na mgombea Giorgia Meloni wa chama cha Brothers of Italy vipo kwenye mwelekeo wa kupata ushindi kulingana na kura za maoni zilizochapishwa wiki 2 zilizopita. Muungano huo unashirikisha chama cha League Party kinachoongozwa na Matteo Salvini na Forza Italia cha Silvio Berlusconi. Kumekuwa na uvumi kuwa uungwaji mkono wa chama kikubwa cha mrengo wa kushoto cha vuguvugu la Nyota Tano umeongezeka katika siku za hivi karibuni. Umoja wa Mataifa. Waziri Mkuu wa Mali Kanali Abdoulaye Maiga jana aliishambulia Ufaransa pamoja na Umoja wa Mataifa katika hotuba yake iliyojaa malalamiko juu ya kuzorota kwa usalama katika nchi yake. Katika hotuba yake kwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Maiga alituhumu Ufaransa kwa kulisaliti taifa hilo la Afrika Magharibi baada ya kuondoa wanajeshi wake. Aidha, Maiga ameishutumu zaidi Ufaransa kwa ukoloni mamboleo na sera za ulipaji kisasi ikiwemo vikwazo dhidi ya serikali ya Mali ambayo imeshuhudia mapinduzi mawili tangu mwaka 2020. Maiga ambaye aliteuliwa mwezi uliopita na utawala wa kijeshi kama waziri mkuu wa mpito amepongeza ushirikiano aliotaja kuwa wa manufaa baina ya Mali na Urusi. Na hatimaye ni Montreal. Kimbunga kikali cha Fiona kimesababisha umeme kukatika kwa maelfu ya wakazi wa maeneo ya mashariki mwa Kanada na kusomba nyumba baharini kikiambatana na upepo mkali na mvua. Wanawake wawili wanaripotiwa kusombwa na maji baharini huku mmoja akiokolewa na mwingine bado hajapatikana. Takriban nyumba 500,000 zimeachwa bila umeme katika maeneo hayo wakati dhoruba kali ikiangusha miti na kuezua paa za majengo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ambaye amefuta safari yake ya kwenda Japani kwa ajili ya mazishi ya waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe ili aweze kusafiri katika mikoa iliyoathiriwa, amewaambia Wakanada kwamba serikali iko tayari kusaidia majimbo kwa rasilimali zozote muhimu. Na huko Florida nchini Marekani, mamlaka zimejiweka tayari kwa dhoruba kali ambayo inatarajiwa kuendelea kupata nguvu katika ukanda wa Caribbean. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.